بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. يقول الإمام شيخ الإسلام أبو العباس ابن تيمية الحراني رحمه الله تعالى في قصيدته الموسومة بالقصيدة اللامية لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى. Na leo darasa yetu itaanzia katika ubeti wa 14 aliposema rahimahullahu ta'ala: ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل. ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل، إلى آخره. طيب، katika ubeti huu anasema muallif rahimahullahu ta'ala: walikulli hayyin, na anayo kila aliye hai. Walikulli hayyin, na anayo kila aliye hai, aqilin, mwenye akili, kwa maana kila mwenye akili. Walikulli hayyin, na anayo kila aliye hai, aqilin, mwenye akili, fi qabrihi, katika kabri yake. Fi qabrihi, katika kabri yake, amalun, amali, hiyo ndio alionayo. Amalun, amali, yuqarinu hunaka, na wengine wanasema anazo, kwa kutafsiri ifrad kwa maana ya jam'u, ni tarjama sahiha pia. Kuna wenye kusema walikulli hayyin, na anazo kila aliye hai, aqilin, mwenye akili, fi qabrihi, katika kabri yake, amalun, matendo, amali, ni sawa. والتفسير بالإفراد هو المشهور. ولكل حي, na anayo kila aliye hai, aqilin, mwenye akili. Sisi tunapita na hii ndio ikhtiyari hapa. Walikulli hayyin, na anayo kila aliye hai, aqilin, mwenye akili, fi qabrihi, katika kabri yake, amalun, amali, yuqarinuhu hunaka, itamuandama yeye huko kaburini, hiyo amal itaambatana naye. Yuqarinu hunaka, itamuandama yeye huko kaburini, wayusalu, na ataulizwa. Yuqarinu hunaka, itamuandama yeye, kwa maana itaambatana naye huko kaburini. Ay hadha al-amal yuqarinu wa yusahibu, amali hii itamuandama na itasuhubiana naye huko kwenye kabri yake. Wayusalu, na ataulizwa. Tayib, qawluhu wa likulli hayyin aqilin, huyu aliye hai na mwenye akili aliyekusudiwa hapa, qala ahlul ilm aljinn wal ins, ni majini na watu. Mzee tuje amka, usilale mzee hapa. Huyu aliye hai mwenye akili ni majini na watu, ala sahih. Qawluhu yuqarinuhu ay yajiduhu fi qabrihi mulazimun lahu kalqarin, ataipata amali hiyo kwenye kabri yake, ikiwa imemlazimu yeye, kama vile mtu anavyolazimiana na karini wake na sahibu wake ambaye anatembea naye. Kwa maana hauwezi ukazikwepa amali zako, zitakufuata kwenye kabri yako. Min alhasanati wasayiat, ni mamoja ni amali nzuri, matendo mema au mabaya. Qauluhu wa yusalu ay fi qabrihi, na ataulizwa, maana yake ataulizwa kwenye kabri yake. Sawa sawa, eh? Haya, ni tafsirieni hapo kabla tujaendelea. Walikulli hayyin, semeni walikulli hayyin, na anayo kila aliye hai, eh? Walikulli hayyin aqilin fi qabrihi amalun, sema hivyo hivyo amali, wanasema Waswahili pia, amalun yuqarinuhu hunaka, yuqarinuhu hunaka, huko wapi pataje, eh? Yuqarinuhu hunaka wa yusalu. Jayyid. Fahadha albayt inabainisha aqidatu ahli sunnati wal jamaa, inabainisha moja katika itikadi walizokuwa nazo ahli sunnati wal jamaa, wa huwa al-imanu bina'imi al-qabri wa adhabihi was-su'ali fihi. Nayo ni imani ya ahli sunna ya kuamini kuwepo kwa neema za kaburini, vile vile adhabu. Alqabru imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufari niran. Qabr ima itakuwa ni bustani katika mabustani ya pepo, kwa maana mtu ataanza kupata ladha na baadhi ya muqaddimat za naimul janna akiwa katika kabri yake. Kadhalika kabri inakuwa ni shimo katika mashimo ya moto, mtu atahisi kupata adhabu akiwa ndani ya kabri yake kabla ya kufufuliwa. Hilo ndio ambalo wanaliamini ahli sunnati wal jamaa. Bali wasuali fihi, na wanaamini kuna maswali ndani ya kabri, na wamewakilishwa malaika maalum kwa ajili ya kuwahoji waja fi kuburihim. Maswali haya yanaulizwa na Munkar wa Nakir, malaika wawili hawa, mmoja akiitwa Munkar na mwingine akiitwa nani? Nakir. Jambo hili wanaliamini ahlu sunna annahu haqqun wa sidq, kwamba ni jambo la haki na ni la ukweli, halina shaka. Al-Imam Ibn Qudama Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala katika Lum'a anasema rahimahullahu ta'ala, na maneno haya wameyasema wengi katika wanawachuoni wa ahli sunna, wa adhabu al-qabri wa na'imuhu haqqun وقد استعاذ النبي صلى الله عليه وآله وسلم وأمر به في كل صلاته، imekuja fi kulli salatin. Adhabu ya kabri na neema za kabri ni haq, anasema rahimahullahu ta'ala. Na kwa hakika ametafuta hifadhi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ametafuta ulinzi, kulindwa na adhabu hizo yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na akaliamrisha hilo katika kila sala. Baada ya kumaliza kusoma at-tahiyatu na sala ya Ibrahimia ikimalizika, basi kabla ya kutoa salamu tunafanya isti'adha, tunatafuta kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na adhabu za kabr. Tunasemaje? Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr, wa min adhabi jahannam wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Ashahid, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr. Haq. Haya ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini imethibiti pia fi sahihain عن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم tumemsema almuslimu idha suila fi qabrihi, muislamu aliishi katika uislamu wake pindi atapoulizwa katika kabri yake, shahida an la ilaha illa Allah, atashuhudia kwamba hapana muabudiwa isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika Muhammad ni mtume wa Allah. Fadhaka qawluhu ta'ala, mtume akasema na hiyo ndiyo muradi wa kauli yake ta'ala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah, atawathibitisha Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao wameamini kwa kauli thabit katika maisha ya kidunia na huko akhira. Kwa maana miongoni mwa kuthibitishwa huko akhira ni kuwafikiwa kuweza kujibu yale maswali ambayo ataulizwa mtu kwenye kabri yake. Hili wanaliamini ahli sunnati wal jamaa. Wasualu amun lijamii almukallafin min almu'minina walkafirin. Ahlu sunna wanachokiamini kwamba maswali haya ni maswali yenye kuwakusanya wote waliokalifiwa na sheria, walioamrishwa na sheria kufuata dini, wote wataulizwa maswali haya, ima moja ni katika waumini au katika makafiri, wal munafiqin, bali hata wanafiq. Lakini ahlus sunna wanaamini pia illa al-anbiya fa'anhum nus'al, isipokuwa manabii. Sisi tutaulizwa kuhusiana na manabii, wala manabii hawataulizwa, ila sisi tutaulizwa imani zetu kwao, tunaamini vipi. Kadhalika zimekuja riwaya wa shuhada, miongoni mwa ambao hawataulizwa zimekuja riwaya ni mashahidi waliokufa vitani, kama inda an-Nasai rahimahullahu ta'ala aliposema Mtume alayhi salam, kafa bibariqati suyufi ala ruusihim fitna, imetosheleza au umetosheleza ule mweko wa panga katika uwanja wa vita juu ya vichwa vyao, imetosha kuwa ni fitna, kwa sababu fitna ina maana ya maswali. Na kuna mengine yasiyokuwa hayo katika jambo hili yanatajwa na Ahlus Sunna wal Jamaa. Min babil faida, kwa mlango wa faida, alladhi yulaqihi alibadu fil quburi thalatha, mambo ambayo watakutana nayo waja kwenye makaburi yao ni mambo matatu kama zilivyokuja adilla, na hii ni imani yetu ahli sunna. Cha kwanza ni adhamma, ni kuminywa mara moja na kuachiwa. Watu wataminywa na yule mwanandani wao na kuachia na kuachiwa, dhammatun wahida. Wa hadha la yanju minha ahadun illa al-anbiya. Na hii adhamma, kuminywa mara moja na kuachiwa, hatosalimika na jambo hili yoyote isipokuwa manabii tu, kama ilivyokuja inda Tabarani fi al-Kabir wa inda Ahmad fi al-Musnad min hadithi Aisha. Kadhalika imekuja kupitia hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna lilqabri dhammatan, hakika lina kaburi minyo mmoja, lau naja minha ahadun, lau anasalimika na mminyo huyo na mminyo huo yoyote, lanaja minha Sa'd ibn Mu'adh, basi angesalimika na mminyo huo Sa'd ibn Mu'adh, raisul ansar. Yaonyesha pia Sa'd limemkuta hili. Likimkuta Sa'd, nani katika sisi atasalimika? Kwa kuangalia fadhila na nafasi ya Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu ta'ala anhu, hadha thabit. Lakini katika kaburi jambo la pili ni ile ambalo limetajwa hapa, kuna al-adhabu wan-naimu, pana adhabu na vile vile pana neema. Pana watu wataanza kupata adhabu ndani ya makaburi yao kama walivyokuwa watu wa Firaun. Annaru, Allah anasema yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'aun ashadda al-'adhab.
Ni moto gani huu ambao walikuwa wanaletewa moto huo wakati kiyama hakijasimama? Kwa sababu wa yauma taqumu saatu, na ile siku ambayo kitasimama kiyama ndiyo patasemwa wawekeni watu wa Firaun, kwa maana wale makafiri waliokuwa na Firaun katika adhabu iliyokuwa kali, waingizeni katika jahannam. Sasa ule moto ni upi? Annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya, ay fi quburihim, kama alivyolisema hilo al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala na wengine katika mufassirini wa ahli sunna. Lakini pia imekuja fi Sahih Muslim kwamba mtu mwema fi qabrihi yatihi min raihan aljanna, na muendea yeye katika harufu na starehe za peponi zinamuendea katika kabri yake. Thabata dhalika ani nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tunaamini kwamba katika kabri pia pana adhabu na pana naim, na ndio maana pana watu wataadhibiwa pia kwa sababu tu ya kushindwa kujibu maswali. Mtume alayhi salamu ameeleza hayo kwa urefu kabisa kwamba watu wataulizwa katika makabri yao. Amma almunafiq, amma almu'min almuwahhid, imekuja riwaya, ama yule mu'mini ambaye ni mtu wa tauhid, amma almu'minu almuwahhid, ama mu'mini ambaye ni muwahhid, yeye atajibu kwa urahisi yale maswali. Wa amma alkafiru almurtab, ama kafiri mwenye kuyumba, mwenye mashaka katika dini, wanaoingia pia wasiokuwa makafiri, hata waislamu waovu. Fayaqulu ha ha, ataanza kuweweseka baada ya kuulizwa akisema la adri, sijui. Aambiwa la daraita wala talaita, hukujua wewe wala hukusoma mambo ya dini, hukuyataka. Fayudrabu, imekuja fayudrabu bilmatariq au bilmitraqi darbatan, atapigwa kwa nyundo, pigo moja tu. Fayasihu sayhatan, atapiga ukelele. Mtume anasema ukelele huo unasikika na viumbe wengine, illa thaqalain, isipokuwa majini na watu. Adila hizi ni ishara kwamba kwenye kabri pana adhabu na pana naimu. Na jambo la tatu ambalo linapatikana kwenye kaburi ni alfitna. Alfitna ni as-su'alu wal jawab. Kuna kufitiniwa kaburini. Kufitiniwa ni kuthibiti kuulizwa na wewe kujibu, na maswali ni mangapi? Ni matatu. Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuk. Hadhihi hiya thabita. Nani Mola wako muabudiwa, nani mtume wako, na ni ipi dini yako? Haya maswali matatu hakuna atakayeruka, yataulizwa kwenye makaburi yetu, na majawabu yake ni amali zetu kutoka hapa duniani. Alfitna ni as-su'al wal jawab, hiyo inaitwa alfitna. Ama ile ziada ya maswali ambayo inaongezwa na watu wa bid'a, hata kwenye talakini wanapomlakinia maiti wao wenyewe kumfundisha majawabu maiti wao, wanaongeza baada ya haya matatu, wama qiblatuka, na pia ni kipi kibla chako, waman imamuka, na nani imamu wako. Wale watu wa bid'a kwenye talqini kuna maswali mengi zaidi ya haya matatu, yale hayajathibiti, kama vile ambavyo hiyo talakini kuisoma juu ya kabri baada ya kumfikia maiti haijathibiti. Mtume alayhi salamu hajazika hivyo, amefiliwa na watoto wake, kafiwa na jamaa zake wa karibu, amezika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya yanayokuja katika talakini hayajapatikana kwake wala kwa yoyote katika masahaba, kuanzia khulafa ar-rashidin na wengine waliofuatia hapo, wala watabi'un, wala kwa atba'u tabi'in, bali hata maimamu wakubwa wa dini hii katika fikihi, al-Imam Ash-Shafi'i, Muhammad ibn Idris Al-Qurashi, al-Imam Malik Al-Asbahi Al-Madani, Al-Imam Abu Hanifa Al-Kufi, Al-Imam Ahmad ibn Hanbal Al-Shaybani, maimamu wakubwa wa madhehebu nne kubwa za kifiki katika Uislamu, hawajafundisha mambo haya ya talakini. Lakini waalimu huku wana ujasiri wa kuyafanya haya, bali kuwadanganya watu. Eti anaambiwa maiti watakuja hao malaika wawili, sayatika almalakani limuwakkalan, watakujia wewe malaika wawili waliowakilishwa, fala yufzi'ak wala yurhibak, wasikutishe wasikubabaishe, fa innahum khalqun min khalqillah, ni viumbe tu katika viumbe wa Allah. Fa idha sa'alak, wakikuuliza we man rabbuka, faqul rabbi Allah. Anafundishwa mtu pale, Unamfundisha mtuhumiwa kwenye kizimba cha mahakama majibu mbele ya hakimu, alafu anaishinda kesi hiyo. Wanawazuga watu katika hili. Wale Munkar wa Nakir umekuja wasifu wao wanatisha. Usizungumze kudanganya watu wasikutishe bwana. Nasallallahu salama. Ni malakani adhimani aswadan, ni malaika wawili wakubwa weusi. Azraqan, zimekuja riwaya kwamba yale macho yao yana blue, wanatisha. Wanamwambia fala yufzi'ak. Mtu mwenyewe hakuishi katika dini. Fitna ipo. Kwa hivyo kwenye kaburi kuna vitu vingapi? Vitatu. Cha kwanza ad-dhamma, cha pili al-adhabu wan-na'imu, naam, na cha tatu al-fitna. Fitna nini maana yake? As-su'al wal-jawab. Hili wanaliamini ahli sunna wal jamaa. Haya ni baadhi ambayo ameyataja Sheikh al-Islam rahimahullahu ta'ala katika Al-Lamia. Ametaja mukhtasar wa itikadi ahli sunnati wal jamaa, na kuna mengine hakuyataja kwa sababu ya kitabu chenyewe kilivyo, lakini yanatajwa kwenye vitabu vingine vya ahli sunnati wal jamaa vikiwemo vitabu vyake Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Kisha anasema hadha i'tiqadu ash-Shafi'i wa Malik, na hii ndio itikadi ya Shafi'i na Malik. Ash-Shafi'i ni Muhammad ibn Idris al-Muttalibi al-Qurashi rahimahullahu ta'ala, ay ma kanu alayhi min al-aqidati as-sahiha as-salafiyya. Haya yaliyotajwa ndio yale ambayo wameishi juu yake, wamekuwa nayo maimamu hawa katika itikadi sahiha, itikadi ya kisalafi. Hadha i'tiqadu ash-Shafi'i wa Malik, na hii ndio itikadi ya Shafi'i na Malik, wa huwa Ibn Anas al-Asbahi al-Madani rahimahullahu ta'ala. Wa Abi Hanifa, na Abi Hanifa ni itikadi yake pia. Ay wa hadha i'tiqadu Abi Hanifa, na Abi Hanifa pia An-Nu'man ibn Thabit al-Kufi rahimahullahu ta'ala. Thumma Ahmad, kisha na Imam Ahmad, kwa maana naye pia hii ni itikadi yake. Thumma Ahmad, kisha na Imam Ahmad, wa huwa Ibn Hanbal al-Shaybani, naye ni huyu ni Ibn Hanbal al-Shaybani. Thumma Ahmad, kisha na Ahmad, yunqalu, inanukuliwa kutoka kwao wote hao, yunqalu ay anhum, inanukuliwa kutoka kwao itikadi hii. Hadha i'tiqadu ash-Shafi'i wa Malik, na hii ndio itikadi ya Shafi'i na Maliki, wa Abi Hanifata, na Abi Hanifa, thumma Ahmada, kisha na Ahmad, yunqalu, inanukuliwa kutoka kwao, ay jami'an, wote. Hii ndio itikadi yao. Fa in ittaba'ta sabilahum, na ikiwa wewe utafuata njia yao, fa in ittaba'ta sabilahum ay tariqahum alwadhiha, والمعنى اتبعت ما هم عليه من العقيدة الصحيحة. فإن اتبعت سبيلهم, na ikiwa wewe utaifuata njia yao, Famuwaffaqun, basi umeafikiwa. Wengine nasema basi ni mwenye kuwafikiwa, ni sawa. Famuwaffaqun, basi ni mwenye kuwafikiwa, ay muwaffaq bitawfiqillahi ta'ala lak. والتوفيق أن يعين الله تعالى العبد على فعل الطاعات إعانة خاصة. Ni mtu kuwafikiwa na Allah, ndio maana ya tawfiq. Ni mtu kusaidiwa na Allah, mja kusaidiwa na Allah juu ya kuzifanya taa, msaada maalumu kabisa unaitwa at-tawfiq. Fa in ittaba'ta sabilahum, na ikiwa wewe utafuata njia yao, famuwaffaqun, basi ni mwenye kuwafikiwa. Wa in ibtada'ta, na ikiwa wewe utazua, ni bid'a hapo manake, wa huwa at-ta'abbudu bima lam yushra, ni kumwabudu Allah kwa lile ambalo alijafanya kuwa ni sheria. Wa in ibtada'ta, na ikiwa utazua wewe, fama alayka muawwalu, basi huna wewe. Wengine nasema hakuna kwako wewe mahala pa kutegemea. Fama alayka muawwalu, hakuna kwako wewe mahala pa kutegemea. Fama alayka muawwalu, hakuna kwako wewe mahala pa kutegemea, ay mu'tamad. Maana yake watu watakuacha kama ulivyo, huna marejeo wala mashiko hilo jambo lako. Baada ya Sheikh al-Islam rahimahullahu ta'ala kubainisha itikadi hii, akainasibisha kwa maimamu wakubwa wa dini hii rahmatullahi ta'ala alaihim, kwamba wao walikuwa juu ya itikadi hii vile vile, na ametuhimiza juu ya kufuata njia yao fi fahmi alkitabi wa sunna, kwenye kufahamu kitabu na sunna, kupita katika itikadi waliokuwa nayo. Atakayefanya hivi ameafikiwa katika haki na atasaidiwa juu yake. Mwisho anatahadharisha rahimahullahu ta'ala na kuzusha katika dini bid'a, kwani bid'a ni mukhalafa wa kitabu na sunna, na ni mukhalafa wa njia ya wema waliotangulia. Bid'a ni adui wa Uislamu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, msifuate njia za kando zikaja kukutoeni katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tumemaliza kitabu hichi kusoma. Insha Allah ta'ala darasa ya kesho tunaingia katika risala nyingine, qasidatun haiyya libn Abi Daud As-Sijistani rahimahullahu ta'ala, Abu Bakar ibn Abdullah. Tutaanza kwa kitafute risala nyingine, nayo ni mandhuma pia, ni mashairi pia. Tamassak bihablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyan la'allaka tuflihu wadin bikitabillahi ila akhirih. Si ndio eh? Darasa ya kesho hichi kimeisha, kwa sababu kuna vitabu vitatu vya itikadi vya mwanzo vya kusoma, alafu tukivimaliza hivyo salama insha Allah tunahamia kwenye vitabu vingine vitatu vidogo vya tauhid, alafu tunarudi tena kwenye itikadi, alafu kwenye tauhid. Ndio hivyo inavyokwenda silsila tu al-aqida wa tauhid. Tutasoma hichi, laamia imekwisha, itakuja haia, alafu itakuja usulu sunna ya al-Humaidi, sio ya Imam Malik, al-Asadi, rahmatullahi ta'ala alayhi. بهذا القدر كفاية. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.